Kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria kumetikisa Mashariki ya Kati na dunia nzima, huku viongozi kutoka mataifa mbalimbali wakitoa maoni yao kuhusu mwelekeo wa baadaye wa taifa hilo lililokumbwa na vita vya muda mrefu. Rais wa Marekani Joe Biden akizungumza Jumapili kutoka chumba cha Roosevelt amesema hatua hiyo imebadilisha uwiano wa kimamlaka katika Mashariki ya Kati. Biden ameeleza mikakati mitatu ya Marekani kushughulikia hali ya Syria: msaada wa washirika wake, vikwazo vya kidiplomasia na matumizi ya nguvu ya kijeshi inapohitajika. Rais huyo amesisitiza kuwa Marekani haitaruhusu kundi la Islamic State, yani ISIS, kutumia machafuko ya kisiasa kuimarisha nafasi yake, ambapo Biden amesema macho yetu yako wazi kuhusu ukweli kwamba kama ISIS itajaribu kutumia fursa yote ya ukosefu wa mamlaka ili kujijenga upya, hatutaruhusu hili kutokea. Katika juhudi za kudhibiti hali hiyo, jeshi la Marekani lilifanya operesheni kubwa mashariki mwa Syria ikilenga maeneo zaidi ya 75, hasa kwenye jangwa la Badia ambako kundi la ISIS linaaminika kujikusanya upya. Pentagon imethibitisha kuwa vikosi vya Marekani vitaendelea kuwepo Syria kuhakikisha kundi hilo halirejei tena kama tishio kubwa la kigaidi. Viongozi wa dunia walitoa maoni yao baada ya kuondoka kwa Assad, akiwemo Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amesema kuwa taifa katili limeanguka, huku Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani akieleza kuwa watu wa Syria wamepata habari njema baada ya miaka mingi ya mateso. Hata hivyo, Scholz alionya kuhusu changamoto kubwa zinazokabili taifa hilo baada ya kuondoka kwa Assad. J. Pedersen, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria, alitoa wito wa matumaini ya tahadhari na kusisitiza haja ya mabadiliko ya utulivu. Nchi za Kiarabu hasa zile za Ghuba zimeonyesha wasiwasi kuhusu hali ya Syria. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar imesema kuwa inataka umoja wa Syria ulindwe, huku mwanadiplomasia wa Imarat Anwar Gargash akisema kuwa Syria bado haijatulia na anatamani vikundi mbalimbali nchini humo viweze kushirikiana kwa ajili ya amani muda mrefu. Disemba 8, 2024, vikosi vya waasi nchini Syria vimetangaza katika taarifa yake kwa njia ya televisheni kwamba vimekomboa na kuutoa mji wa Damascus na kupindua utawala wa miaka 24 wa Rais Bashar al-Assad na kuongeza kuwa wafungwa wote wameachiliwa huru. Inaelezwa kuwa Assad amepanda ndege na kukimbilia kusikojulikana baada ya waasi kudhibiti mji wa Damascus alfajiri ya Disemba 8, 2024. Rais Assad na familia yake wametawala Syria kwa zaidi ya miaka 53. Assad alianza kuongoza mwaka 2000 baada ya kifo cha baba yake Hafiz al-Assad ambaye alitawala kwa zaidi ya miongo mitatu. Aidha, kamanda wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS Abu Muhammad al-Julani ameeleza kuwa taasisi za serikali zitabaki chini ya usimamizi wa waziri mkuu wa Assad Mohamed Ghazi al-Jalali hadi zitakapokabidhiwa rasmi. Wafungwa katika gereza la Sednaya mjini Damascus inajulikana kwa ushirikiano wake na utawala na vitendo vikubwa vya utesaji pamoja na kuchinja wameachiliwa huru na waandamanaji waasi waliokuwa wamevamia kituo hicho. Syria imekuwa katika mgogoro wa muda mrefu tangu kuanza kwa maandamano ya kupinga utawala wa Rais Bashar al-Assad mnamo mwezi Machi 2011. Maandamano hayo yaligeuka kuwa vita ya wenyewe kwa wenyewe ambapo vikundi vya upinzani vimekuwa vinajaribu kumwondoa Assad madarakani.